Tunaanzia ni jinsi gani wazazi wanaweza kukaa na watoto wao na kuzungumza mambo ambayo yanaendana na mila na desturi yetu kama Waafrika, kama Watanzania, kama watu wenye dini, kama watu wenye hofu ya Mungu. Mabinti wamekuwa wanapitia changamoto kubwa sana. Mabinti wamekuwa na ndoto nyingi sana, lakini mabinti wa Kiafrika, mabinti wa Kitanzania, mabinti wa jamii yetu wamekuwa wakishambuliwa na maadui watatu. Adui wa kwanza, mimba za utotoni. Adui wa pili, mimba za utotoni. Adui wa tatu, ukeketaji. Tunapozungumzia ndoa za utotoni, tunamaanisha binti mwenye umri wa miaka 18 kushuka chini, ambaye pengine muda huo angetakiwa awe darasani, lakini yeye anahudhuria kwenda kliniki.